Wamepinga pendekezo la serikali ya kaunti hiyo ya kusambaza maji ya mradi wa kisima cha Kyandulu kwenye eneo bunge la Kibwezi Magharibi na kuelekea maeneo mengine, huku akilalamika kwamba kiasi cha maji ya kisima hicho ni kidogo sana. Mwakilishi wadi wa Ngumo Muthiani Mwangangi amesisitiza kuwa serikali ya kaunti ya Makueni, mtazamaji, inanuia kusambaza maji ya mradi huo bila kuwahusisha wakazi wa eneo hilo, akitishia kuelekea mahakamani kusimamisha hatua hiyo.
Sasa hii maji ndio mnataka kuchukua.
Hebu
So hiyo ni marketing 300K.
Hata watu wa Mombasa Road bado ni part of county government of Makueni. Yes. We need services. Tunahitaji maji. Huku kwetu hakuna mito, hakuna dams, hakuna mahali. Kwa hivyo maji leo tunategemea ni ball moja. Kwa hivyo mimi nataka kuambia governor akiendelea kukumbuka mambo ya mlimani, akumbuke pia mambo ya hapa Mombasa Road. Kwetu hatuna maji. Kwa hivyo tunataka kusikia maendeleo yote na yote inaenda mlimani na watu wa Mombasa Road hawana maji. Kwa hiyo tunataka maji na hii haitakuwa rahisi.
Nye, haya maji yametusaidia sana na tunaumia sana tunaposikia haya maji yatapelekwa mahali kwingine. Sisi kama akina mama tuliteseka sana hapo zamani wakati hakukuwa na borehole. Na sasa kama borehole iko hapa, inasemekana maji yachukuliwe ende kwengine. Hiyo haiwezekani na haiwezekani. Nilikuwa msichana nikichota maji huko Mbuinzau, na sasa nikiwa mama inasemekana maji itoke hapa. Haiwezekani, haiwezekani. Ama vipi wenzangu? Yes.
Okilya wiki
Sasa hii maji ndio mnataka kuchukua.
Hebu.
So hiyo ni marketing 300K.
Viongozi wa kidini kutoka kanda ya Mashariki Kusini wamepinga